National ulikuwa unasikia hapo kuhusiana na kilichotokea msimu uliopita, licha ya Yanga kukosa pia nafasi nyingi za wao kuscore msimu uliopita, kiasi ya kwamba mechi zilikuwa ngumu kwao pia, kwa sababu kama hamfungi na wapinzani wenu wanakuja, mfano mechi ya Fountain Gate, hamna mechi na pia walishika moyo kama hii mechi ya mwishoni mwishoni hapa ya Fountain Gate, Depo hawaja kufunga baadaye baadaye.
Ile ya Arusha.
Na hata ya KMC.
Mwishoni.
Ya KMC alifunga Lanokelo naikumbuka.
KMC. Ehe, sahihi.
Na ndio hiyo mechi alofukuzwa Pedro hiyo. Baada ya hiyo mechi hiyo.
Una vitu unajiuliza, watu wanaweza wakawa wengi wazuri, lakini kocha inabidi arudi nyuma ajue namna ya kuwa manage, especially squad ikiwa kubwa. Ni ngumu kiasi gani kumanage kikosi kama kile sasa hivi cha Young Africans, ukizingatia pale mbele kuna mawinga wapya wawili wametambulishwa juzi hapa na Engineer Hersi, mastriker ukiachana na yule mmoja na huyo aliyetambulishwa jana ni wawili tena, na bado kuna mwingine tena anatambulishwa kesho kutwa hapa, sina nielewa. Kikosi kama hicho kukimanage ni hali ambayo inahitaji mwalimu mwenye karba aina gani na mwalimu mwenye maamuzi kiasi gani, kwa sababu kuna wachezaji wana mambo ya binafsi, siwezi kusema ni choyo sana, inaweza katafsirika choyo, lakini anataka kujitafutia mafanikio binafsi au anataka kumuonyesha kocha kwamba anaweza binafsi. Lakini nishai kumsikia Nabi akisema anajua yupi ana fit wapi, wewe cheza unavyocheza, ruka unavyoruka, lakini anajua wewe kwenye mechi hii wewe hutonisaidia, au kwenye dakika 45 za kwanza hutonisaidia, njoo kipindi cha pili.
Cha pili.
Anafanya nini kocha sasa hivi Mankyu?
Kwanza kuna faida ya mwalimu kuwa na squad pana. Yaani ni faida kubwa sana kwa mwalimu kwa sababu inampa wingi wa machaguo yaliyo bora. Unakwenda kwenye mechi ambayo inahitaji wachezaji wa kugongana. Labda unacheza na timu kwa mfano kama Tanzania Prisons labda ingekuwepo kwenye ligi. Unaona ni timu ambayo wachezaji wake wanafika milini na unahitaji kuwa na wachezaji ambao wako vizuri kwenye fiziki ili waweze kupambana na wachezaji wa Tanzania Prisons. Kwa hiyo hiyo inakupa mwalimu, kuna mechi ambayo itahitaji wachezaji kama hao, wachezaji kama kina Maxi, kina Mzize waanze kwenye mechi hiyo kwa sababu tu wana uwezo wa kugongana na wachezaji wa timu fulani. Lakini kuna mechi ambayo inahitaji mpira uchezwe zaidi. Kuna wachezaji ambao wanahitajika kucheza mpira huo, basi utakuta mwalimu atakwenda kuchagua wachezaji ambao wanakwenda kuanza katika hiyo mechi. Lakini cha kwanza inahitaji mwalimu mwenye sauti juu ya wachezaji. Mwalimu anatakiwa awe na power ya kucontrol dressing rooms. Wachezaji wamsikilize mwalimu na wawe na uwezo wa kufuata maelekezo yake. Mwalimu awe na uwezo wa kumwambia mchezaji kitu ambacho anakitaka na mchezaji aweze kukifanya. Lakini kingine ni wachezaji kuwa na utayari wa kupambana kwa ajili ya timu. Kuna baadhi ya wachezaji huwa hawapendi kukaa benchi, kwa hiyo akiwekwa benchi unaona anakasirika na pengine anaweza akavuruga hata ile hali ya kikosi, akapelekea mpasuko na migongano kwa wachezaji na kuvuruga umoja ambao unaweza ukawepo. Kwa hiyo mwalimu anatakiwa pia kuwatengeneza wachezaji kuwa na utayari wa kuipambania timu. Mchezaji akikalishwa benchi, basi ajue aliyeko ndani yake malengo yake ni kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo, sio yeye pekee ndo ambaye anatakiwa kuisaidia timu kupata matokeo. Kwa hiyo kwa kocha wa Yanga ni mwalimu ambaye tayari ana ukubwa huo, ana ukubwa wa kumfokea Max Nzengeli na Max akamsikiliza. Ana ukubwa wa kumwelekeza Peter Shalulile na Peter akafuata maelekezo yake. Kwa hiyo kingine ni kwamba hii squad ambayo Yanga wako nayo, wachezaji ambao Yanga wamewasajili kwa ajili ya msimu unaokuja na kocha aliyepo ni watu ambao wanaendana. Sio kama kile kipindi ambacho cha Romain Folz, kocha ambaye anakuja kujifunza, kocha ambaye anakuja kupata uzoefu kwenye klabu. Ukipata kocha wa aina hiyo inakuwa ni ngumu sana yeye kuwaelekeza wachezaji. Kwa mfano, kipindi ambacho Sir Alex Ferguson anaondoka Man United mwaka 2013, alimpendekeza mskochi mwenzie David Moyes. David Moyes hakuwa kocha mkubwa wa kuwafundisha kina Patrice Evra, kina Rio Ferdinand, jambo ambalo lilikuwa linafanya kwenye press ya, kwenye kikao chake cha kwanza yeye na wachezaji aliwaambia, naombeni mnisaidie kushinda ubingwa, kitu ambacho kilishusha thamani yake mbele ya wachezaji. Na hiyo alikuja kukiri kabisa Patrice Evra kwamba miongoni mwa mistake ambayo Man United walifanya ni kumwajiri David Moyes kwa sababu hakuwa kocha wa level ya Man United. So Yanga kocha wao Manqoba ni kocha ambaye ana level ya kufundisha Yanga. Wale wachezaji waliopo ana uwezo wa kuwaelekeza na akawaambia, bwana, tunatakiwa kushinda taji kwa kushirikiana benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Sio wachezaji ndo wamsaidie kocha kupata mafanikio. Ile inakuwa ni teamwork ambayo inahusisha jasho la wachezaji kujitoa uwanjani, lakini mbinu za mwalimu kuhakikisha kwamba wanakuwa kitu kimoja kutekeleza kile ambacho wanakitaka. Kwa hiyo kwangu mimi naona kabisa kwa squad Yanga walionayo, na licha ya kwamba wana squad pana, mwalimu ana wingi wa machaguo, ni faida kwake yeye kwa sababu kila mechi ina mahitaji yake. Kuna mechi ambayo mnahitaji kujilinda, mnatakiwa kuwa na striker ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira, wa kukaba kuanzia juu. Lakini kuna mechi ambayo mnashambulia sana, mnahitaji ma striker ambao wako clinical kwenye kufunga, sio wakabaji zaidi. Kwa hiyo inategemeana sasa na mwalimu ukubwa wake na namna ambavyo atakuwa na power ya kucontrol dressing room.
Sawa. Kwa minajili hiyo, nini unachoweza kuzungumza especially kwa wachezaji, wajiandae vipi kisaikolojia kukutana na mwalimu kama huyu, na wenyewe wanakutana wenyewe kwa ushindani mkubwa wa kikosi walichonacho?
Unajua katika kocha ambaye nafikiri miongoni mwao yuko kwenye wakati mgumu ni kocha wa Yanga. Amekalia kutikavu. Kwa sababu uongozi umekupa kila kitu so far. Wewe unataka nini? Kwa sababu Yanga, uzuri wa Yanga mimi nachowaona wanajitambua, Yanga huwa hawapendi kujidanganya. Kwa mfano, nimelisikia hili jambo kwa msemaji wao, nimelisikia hili jambo kwa rais wao. Wamekubali kwamba msimu uliopita ubingwa waliupata kwa Mbinde. Wenyewe wanakubali, hawataki. Sasa unajua kuna wakati unatakiwa ujiulize, kama anayekuwa bingwa anakubali yeye anashuka kiwango, wewe unadanganya wenzako timu yako bora inadhulumiwa. Hata Yanga na wao wana malalamiko na waamuzi pia, kuna mechi wamedhulumiwa. Kwa hiyo ukimuona anayekuwa bingwa ana admit kwamba mimi sikuwa bora vile ninavyotaka kwa level zangu, wewe nao unatakiwa ujichunguze ambaye unashinda ni naye ubingwa. Kwa hiyo kwa kulisema hilo, ndio maana Yanga wameprovide ama wameleta wachezaji wengi wenye profiles kubwa na wakaleta mpaka makocha wenye profile kubwa. Lengo lao ni wafikie malengo yao. Sasa kocha Manq yeye ajue kwamba pale amekalia kutikavu, ndio changamoto lakini ya kuletea wachezaji wengi wazuri. Huwa unakuwa unaulizwa, yani hapo kimebaki nini unachotaka? Yani sisi tumekupa kila kitu na wewe tupe matokeo. Kwa mwalimu Manq, ubingwa wa ligi ni kweli Yanga wanataka kuutetea, lakini michuano ya kimataifa huko ndo kuna uhitaji mkubwa. Manq yeye kuwafikisha Yanga robo finali haitakuwa story. Yani haitakuwa story.
Okay.
Yeah.
Ambao ndio malengo ya Young Africans.
Yeah, yani Yanga wanakuambia wanataka kufika robo, lakini sio story kwao. Licha ya kwamba wameenda mara moja wakiwa na Gamondi, lakini kwao sio story. Kwa sababu ile timu ukiangalia aina usajili waliofanya ni usajili wa kutaka kufika mbali. Inawezekana kweli wakafika robo finali, na Manq akifika robo finali kweli watu watampongeza kwa sababu timu haijawa na kawaida ya kucheza hatua ya robo finali mara kwa mara. Lakini kama ata step up zaidi ya robo finali, inawezekana msimu ujao Yanga wakamuongezea kikosi kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ataona okay, kumbe this guy can compete. Yani ameweza kutufikisha huku kwenye nusu, kaweza kutufikisha robo, hata kama wametolewa robo, lakini wameona wametoa kwenye mazingira magumu. Yani wanamuelewa mwalimu. Ni kama tu hivyo kwa Gamondi, wakati anatolewa na Sundowns watu wali admit kwamba Yanga alizulumiwa goli bwana. Kwa hiyo pale yani mwalimu unamlaumu vipi? Mind mwalimu alikuwa anamkosa Pacome Zouzoua kwenye kile kikosi na alikuwa anamkosa Khalid Aucho. Lakini yet timu mechi zote mbili iliweza kuwadhibiti Sundowns. Kwa hivyo hata Manq naye ana huo mtihani. Yanga wanataka kombe lao la ligi. Yanga wanataka warudishe kombe lao la FA.
Yanga wanataka kufika mbali kwenye michuano ya kimataifa Champions League. Kwa hiyo huyu mwalimu hapo alipo ni yeye ajue atachanga vipi karata zake kuhakikisha timu ina achieve, kwa sababu yeye hawezi kupata sifa kama timu haija achieve.
Okay.
Ndio tofauti ya kocha na mchezaji. Mchezaji ana uwezo akasifiwa hata kama timu yake imefungwa, bado uwezo wake unaweza kuonekana mchezaji. Lakini kocha, wewe timu ikifungwa, watu wanakupima hapo. Mara nyingi watu wanakupima hapo tu. Kwa hiyo kocha wa Young Africans, maana yangu ya kusema amekalia kutikavu ni kwa sababu yuko kwenye timu ambayo imempa sasa hivi vitu vingi vizuri, wameboresha kikosi chao. Kwa hiyo ukishindwa kuwapa wanachokitaka itakuwa ngumu wao kukuelewa. Labda itokee wachezaji waliosajiliwa waonekane wamekwama, ni kama ilivyotokea msimu uliopita kwa kina Pedro. Licha ya kwamba timu ilistruggle, lakini walikuwa wanaona kabisa hata usajili waliofanya haukuwa umeendana na matarajio yao. Kwa hiyo kwa sasa hivi kocha wa Yanga ana kazi ngumu na ana kazi nyepesi kwa pamoja. Kazi ngumu kama akishindwa kuperform Yanga itakuwa ngumu kumuelewa, lakini kama anafanya vizuri then kwake itakuwa kazi rahisi, kwa sababu ana wachezaji wengi wazuri, na mwalimu ukiwa na wachezaji bora na ukaweza kuwa manage, ni rahisi sana wewe kupata matokeo na ukawa kwenye safe side, kwa sababu wewe kwako unahukumiwa na matokeo tu. Sasa Yanga nilimsikia rais wao alikuwa anasema tofauti ya Yanga ya msimu uliopita na Yanga zingine. Ya msimu uliopita walikuwa wakishinda wanaomba na mpira wenyewe uwahi kuisha.
Uisha.
Lakini ya nyuma huko walikuwa mechi ikiisha wanaanza wakiona bango tu limeonyeshwa wanaanza kuona da, za burudani hii tunaenda kuipata wapi tena tukitoka hapa. Kwa hiyo mwalimu lazima Yanga aionyeshe inacheza kwa swaga. So icheze tu ifunge, ifunge kwa swaga, kwa sababu Yanga kwenye misimu yao mitano yaloshinda ubingwa ni msimu mmoja tu timu ndo imeshinda kibishi ubingwa. The rest hiyo misimu minne ya nyuma huko Yanga walikuwa wanashinda kwa swaga nyingi, yani wanakufunga na wanakupigia mpira mwingi.
Umenikumbusha kitu na mimi bwana ni muumini wa kitu kimoja. Wabaya waambie mashabiki zako sisi ni wabaya, sisi tu, yani unaelewa, lakini mwisho wa siku usajili unaonekana uwanjani.
Sahihi. Sahihi.
Mwisho wa siku huko ligi ya mabingwa huko watu hawaendi tu kwenye hatua.
Kule huwa hakuna akadanganya.
Hapadanganyi. Yani wapo utamwona tu mtu wako mzee, hapa tu utaona winga wako Samjo Samjo, hapa tutajua tu ulipiga hela, tutajua tu, ni swala la muda. So kama ambavyo tunazungumza watu sasa hivi wacheze pesa na imebaki dakika moja kwenda kutoa shilingi 200,000 tena kwa Watanzania 60, basi nikukumbushe na wewe menyu ya kushiriki ni 321111, kumbukumbu namba ni 333 ama neno bongo, kiasi ni shilingi 1000, namba yako ya siri kuruhusu muamala. Swali langu sasa kwenu ni je, kuna kitu amezungumza engineer na mimi nikafuatilia kwa ukaribu. Unajua hata kelele za marefa, mkifuatilia timu ikioga vizuri husikii kelele za marefa, kwa sababu hata wakionewa wanajua bado kikosi wanacho.
Watashinda.
Unanielewa? Sijui kuna msimu Yanga alishinda ubingwa hapa kwa Mkapa baada ya mechi ya Simba na Yanga ndo akawa bingwa, mnakumbuka?
Nakumbuka alifungwa na Simba.
Alishinda ndo akawa bingwa.
Aliifunga Simba 2-0.
Ah, yani ya mwisho wa msimu ile.
Ehe.
Naikumbuka 2-2 ile.
Binafsi ukiniuliza mimi, hata kama Simba siku ile angeshinda akawa bingwa, for the rest of the season mimi ningesema Yanga ndo alikuwa bora.
Bora.
Unanielewa? Sijui tofauti na timu kama ya msimu huu. Ameshinda, amekuwa bingwa sawa, hatukatai, alikuwa hana mtu wa kumdefeat kwenye kiasi hicho sawa, lakini timu haikuwa nzuri ya kuvutia ambayo unaisema hapo Chisano.
Wafungwa mechi moja tu.
Nini wananchi, lakini pia timu nyingine ambazo zimesajili hivi sasa na tunazikumbusha ziendelee kusajili kabla dirisha halijafungwa, zifanye ili kuepukana na mambo ya marefa? Kwa sababu mimi binafsi ukiniambia refa wanakuja saa ngapi, ni saa ambapo timu yako imeshazidiwa, ndio utaanza kuona kwanza refa anakuonea, lakini pia utaona wewe marefa
Wanakunufaisha.
wanakunufaisha, na sisi tutaona refa kuna saa anakunufaisha. Wakati wewe ukilalamika, na sisi tunaona kabisa mbona refa hapa amekunufaisha kwenye hii game.
Kwa sababu ukweli ni kwamba hakuna timu ambayo huwa inaonewa na waamuzi msimu mzima. Wako na wao kuna mechi wananufaika na waamuzi.
Sawa.
Kwa hiyo mimi sikumbuki hii story nilipewa, sikumbuki timu ya Ulaya ni timu gani. Kuna timu niliambiwa iliwahi kuja hapa ikacheza na timu ya Tanzania hapa. Ile timu ikawa ikifunga waamuzi wanasema offside. Na offside hazikuwa offside kweli.
Okay.
Walikuwa wanalinda tu timu za nyumbani. Sasa nasikia ile timu wale wazungu wakaitana wakakaa kikao kidogo pembeni. Wakaongea, walichoamua baada ya pale wakawa hawaingii kwenye box, wanapiga mashuti ya mbali wanafunga.
Wanapiga shuti za mbali wanafunga. Hiyo ndio tafsiri ya hicho unachokisema. Ukishakuwa na timu kweli ni ngumu watu kukudefeat hata kama watakudhulumu, lakini still wewe kuna mechi zingine uta dominate tu. Na huwezi kila mechi wewe kuonewa, kwa sababu ndio wanasema kiuhalisia timu zote ligi kuu kuna mechi wananufaika na makosa ya waamuzi, kuna mechi wananyongwa kutokana na madhaifu ya waamuzi. Lakini to be fair, ukiwa na timu kweli, hata kama mwamuzi amekataa goli moja, jingine atakubali tu, kwa sababu muda wote mnawashambulia nyinyi wenzenu. Kwa hiyo ni ngumu kuniambia mimi tu waamuzi peke yake wanaweza wakakufanya usiwe bingwa wa ligi kuu. Of course wana madhaifu yao, lakini kuna mechi nyingine wewe unanufaika na madhaifu yao. Mbona hizo huwa huzisemi au mbona huwa husemi ni katwe alama hizi, mwamuzi alinipa pointi 3 zilitokana na penalty ya uongo uongo? No, lakini wote tunakubaliana na uzuri, msimu unaoenda kuanza teknolojia itakuwa na nafasi kubwa sana kwenye kusaidia waamuzi. Kwa hivyo wewe kama timu unayo unayo tu, kama timu huna huna, kwa sababu unaweza ukawaamikia waamuzi ya basi tunaenda kuhesabu mechi ulizofungwa. Mbona umefungwa sasa? Pale mwamuzi alikunyonga pia. Kwa kuna yani quality huna.
Kwa hiyo wachezaji wako hawana quality hiyo.
Ndio maana nasema kuna muda tukubali tu. Kuna ndio maana mimi kwenye hilo huwa nakwambia Yanga viongozi wao wanajitambua. Yani walikubali kwamba timu hawakuwa nayo ya ushindani sana msimu uliopita. Ila wangejidanganya kuishi kwenye hizo zama, maana yake msimu huu asingesajili hivyo alivyosajili.
Kuna watu 60 ambao tayari
Kwa umakini mkubwa. Kuna kitu unaona kwamba this season wanatakiwa kukibadilisha, labda ilikuwa culture yao lakini ikaja ikapotea hapa katikati.
Naomba nacho nakimaliza na mimi nina cha kwangu.
Sawa.
Kwenye playing style.
Sahihi.
Sasa unajua changamoto ya Yanga, kwanza hawana falsafa ambayo wao ndo inawafanya waajiri kocha kulingana na playing style yao, na hiyo imekuwa ni changamoto kwa timu nyingi za Afrika. Hata Al Ahly wenyewe wanateseka na hicho kitu. Nakumbuka msimu uliopita ni miongoni mwa misimu yao mibaya mno kwa club. Walianza na kocha Jose Riveiro ambaye walimfuta kazi mapema akiwa ametokea Orlando Pirates kwa sababu tu alishindwa kuwapa ule mpira ambao walitarajia, na wakamsajili kocha mwingine Mdenmark Jess Thorup, naye baadaye wakaja wakamfuta kazi kwa sababu tu watu kocha mnyewe mnamwajiri kocha lakini anakuja na style tofauti na ambao mnaitaka ninyi. Ukiangalia hata kwa msimu uliopita Young Africans wameongozwa na makocha watatu. Alikuwepo kocha Romain Folz ambaye alianza na timu lakini alikuwa anacheza mpira mgumu mpaka watu wakawa wanaita pira Romain Folz. Akaja Pedro Gonçalves ambaye at least alikuwa anacheza ule mpira ambao wanayanga walikuwa wanautaka, lakini mwisho wa siku mambo hayakwenda vizuri, wakamfuta kazi. Na wamemaliza na makocha wawili, kocha Abduhimid Mohamed Moalin pamoja na Patrick Mabedi ambao wale walikuwa kama co-coaches. Lakini utagundua playing style ya Pedro Gonçalves na playing style ya Mabedi pamoja na mwenzie Abduhimid Mohamed Moalin vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kwenye ishu ya namna ya uchezaji niwe tu mkweli, Yanga wanategemea ni aina gani ya mwalimu ambaye atakuja, lakini at least wanachozingatia ni possession na attacking football. Yaani ukiangalia kipindi cha Nabi alikuwa ni mzuri sana kwenye transition, lakini ilikuwa imebase zaidi kwenye kuattack. Ukija kwa Miguel Gamondi ilikuwa ni possession na attacking. Hapa msimu uliopita ndo kidogo wamevuruga sana timu yao. Lakini ukija kwenye playing style ya mwalimu wao mpya Manque, ni mwalimu ambaye anaamini kwenye possession ambayo inaambatana na attacking football.
Sawa.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunakisubiri kuanzia katika eneo lao la kiungo pamoja na wanashambulia sana. Mwalimu anaamini kushambulia sana kupitia katikati. Kuna mechi ambazo zitakuwa zinamhitaji awe na viungo wengi na aoperate zaidi kupitia eneo la katikati, tutaona timu ikicheza hivyo. Lakini kuna mechi ambazo zitamhitaji atumie zaidi mawinga na tutaona muda wa kina Zakwani kuanza kushine, tuone namna ambavyo wataperform. Kwa hiyo kiukweli uchezaji wa Yanga utategemeana zaidi na falsafa ya mwalimu ambaye wamemwajiri.
Ehe, sasa mimi langu la kumalizia ni kwamba viongozi wa Yanga wametafuta njia mpya ya kuwa improve kina Jobu, kina Mwamnyeto, kina Ibrahim Abdullah Bacca. Unajua bring players kama kina Shalulile au sijui kina nani, hao wachezaji wanaocheza kwenye hilo eneo la ushambuliaji wanakuja kuwanoa kweli mabeki. Sasa hivi Jobu, Bacca, Mwamnyeto wale washibe kucheza against ule ustazi ule mwenye uchebe ule ana kipande cha mtu kile. Yes, na kama mguuni umo basi watapata tabu sana mazoezini. The same kwa Shalulile, ni mchezaji ambaye anaweza akawafundisha ama kuwaboresha mabeki wa Yanga wakati especially kujua kucheza kwa timing, kwa sababu Shalulile ni mtu anayeshambulia kwa timing. Shalulile unaweza kumfananisha na Chui, staili ya ushambuliaji wake ni mtu ambaye anakuvizia the moment unafanya kosa tu, yeye anaweza akalitumia kukuadhibu. Ni mchezaji ambaye anakufundisha muda wote kuwa na concentration. Kwa hiyo mabeki wa Yanga kama kuna eneo wameletewa la kufanyiwa maboresho, ni safari hii hawajasajiliwa beki wa kati, safari hii wameletewa striker. Mastriker wawili waliokuja hawa wote ukiwatazama wana uwezo mkubwa, na kwangu naiona ni faida kwa mabeki wa Yanga, watapata challenge nzuri. Unajua vitu muhimu ni upate watu ambao mazoezini wanakupa ugumu, basi kwenye mechi utakuwa kama uko holiday.
Sawa sawa.
Na hili nimelisikia hata kwa wachezaji wa mbele huko kina Evra nani, wanakwambia sisi mazoezini tunavyo train Ronaldo, Rooney unawakaba, inakupa wepesi ukienda kwenye mechi unakuwa kama uko holiday. Kwa hiyo hata kwa Yanga mabeki, yes, mabeki wa Yanga sasa hivi hawajaletewa beki kuwapa challenge.
You feel the same intense.
Sasa hivi wameletewa washambuliaji ambao mimi naamini watakuwa na mchango mkubwa kwenda kuwaboresha wawe imara, kujua kucheza kwa nidhamu kubwa zaidi na kwa ufanisi, jambo ambalo kwao in return litakuwa faida wakiingia kwenye mechi.
Sawa sawa.
Mechi nyingi zitakuwa nyepesi kwao, especially mechi za hapa ndani.
Sawa sawa, kutokea sehemu tofauti tofauti tunasikilizwa na taarifa ya mmoja wa wadau wetu wa karibu kabisa, mashabiki wa Bao la Asubuhi, anasema daladala ya kwenda Makumbusho inatoka gerezani. Mnasikika vizuri kabisa Bao la Asubuhi. Lakini pia sehemu tofauti tofauti nje hapo pale YouTube yapo maoni ya kutosha kwa watazamaji ambao wanatutazama pale live muda huu wakiwa wamefurika kweli kweli kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri hapa ndani. Tunaondoka hapo moja kwa moja tunaenda kwa Simba Sport, Simba Sponga, Simba Sport Club ambapo